E bwana, mambo vipi na karibu sana. Nataka tupige story kuhusiana na ishu za mapenzi. Kuna sentensi mbili ama kuna misemo miwili ambayo watu wengi nahisi hawajui tofauti yake. Kuna mtu anaitwa Max Zitatu ameandika, ni muhimu kujua tofauti kati ya "I love you" na "I am in love with you". Ni wachache sana wanajua ipi ni muhimu. Amesema ni muhimu sana kujua kati ya "I love you" na "I am in love with you", ipi ni ya umuhimu. Wachache wanajua ipi ni ya umuhimu sana. Kwa Kiswahili "I love you" inamaanisha nakupenda, na kwa Kiswahili "I am in love with you" inamaanisha kwamba nipo kwenye mapenzi na wewe, yani nimezama kwenye mapenzi na wewe, nimezama kwenye dimbwi la mapenzi na wewe, nimekuzimikia. Kwa hiyo sasa kuna tofauti hapo kati ya hizo sentensi mbili, na mara nyingi sana watu wengi wanashindwa kufahamu ipi inakuwa ina umuhimu au ipi ni nzito kuliko nyingine au ipi ina maana nzuri na kubwa kuliko nyingine endapo mtu atakuambia. Tunaishi kwenye dunia ambayo swala la mapenzi lina maana nyingi sana na tofauti sana. Kadri maisha yanavyozidi kuendelea ndo jinsi ishu ya mapenzi inavyozidi kuwa complicated, wazungu wanasema, yani inazidi kuchanganya. Sasa kwa maneno haya mawili ambayo ni "I love you" na "I am in love with you", zote zinaongelea mapenzi, umeshasoma eh? Na hizi ni sentensi ambazo kama una mpenzi ambaye unaishi naye au mnakutana mara kwa mara, unaweza ukakuta anakuwa anakuambia hivi vitu vyote kwa wakati mmoja, I love you, I am in love with you, hasa mkiwa labda mna chat ama hasa mkiwa mnaongea. Kwa ni vitu ambavyo kwa namna moja nyingine vinashabiana, lakini maana yake ni tofauti. Je, mtu anaweza akakwambia "I love you" afu akawa hayupo in love with you, au mtu anaweza akakwambia "I am in love with you" alafu akawa hakupendi? Well, mtu anaweza akakwambia "I love you" na anaweza akawa hayupo in love with you, kwa sababu "I love you" ni kukuonyesha kwamba nakupenda. Unaweza ukampenda ndugu, jamaa, rafiki, unaweza ukapenda starehe, unaweza ukapenda chakula, unaweza ukapenda kinywaji, umeona bwana, unaweza ukapenda sehemu, umeona, lakini unaweza ukawa haupo in love, yani haupo kwenye dimbwi zito la mapenzi na hicho kitu. Umeshasoma kwamba unaweza ukakipenda lakini bado ukawa haupo kwenye dimbwi zito la mapenzi na hicho kitu. Lakini kama mtu akikwambia "I am in love with you", inamaanisha kwamba huyu mtu yupo kwenye huba zito na wewe. Obviously huyu mtu lazima atakuwa anakupenda, kwa sababu mtu hawezi akawa in love with you alafu akawa hakupendi. Kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa inachanganya. Unaniambiaje? Yeah, inaweza ikawa inachanganya. Kwa hiyo vyote vina maana tofauti, lakini vyote vinashabiana kwa namna moja ama nyingine. Itakuwa ni vizuri zaidi kama mtu akikwambia "I am in love with you", kwa sababu hata adui pia anaweza akakwambia "I love you". So unajua hata pia adui yako anaweza akakwambia "I love you", lakini sidhani kama adui yako anaweza akawa in love with you. Ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwenye mahusiano, sentensi kama hizi za kupenda kwa namna moja ama nyingine, watu inabidi wafahamu ili waweze kujua yupo kwenye nafasi gani ama yupo kwenye moyo kwa kiasi gani kwa huyo mtu. Usisahau kusubscribe, kufollow, kulike na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata details za kimichezo, burudani na stori za maisha kama hizi kutoka ndani na nje ya Tanzania.